Bismi Bismillahi Rahman Rahim.
Lahi Rahman Rahim. Ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu.
Ash Hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Nas.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na nguvu na tukawa tunazidi kutembea katika dawa mitaani. Leo tuko Githurai 45. Usahau dawa mitaani zilizopita, tumekuwa katika mji wa Kajiado na Namanga Boda. Leo tuko hapa Githurai 45. Lengo hasa ni kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Wengine huwa wanauliza hii ni shano gani? Hii ni shano ya Kiislamu. Tunazungumzia mambo ya Mwenyezi Mungu na mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu. Kama tunavyojua leo ni Jumapili na wengi wamekuwa wamekwenda kanisani, na kama unavyoona hapa ni karibu na soko kuu ya Githurai, ni sehemu ambayo iko busy sana. Tunaposimama tunatangaza Mungu wa kweli, Mungu ambaye hana mtoto, Mungu ambaye hazai wala hazaliwi. Maana ukiangalia kwa sasa utakuta kwamba watu waliacha mila na tamaduni zao na wakaacha Mungu wa kweli. Unasikia mtu anasema niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ atatũ thĩinĩ wa ũmwe. Hiyo ndio kupotea kukubwa. Ukimgawanya Mungu sehemu tatu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, utakuwa umepotea kabisa. Kwani Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema kul huwallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, we nĩ Ngai ũmwe tu. Yaani Mungu hajagawanyika. Ukimgawanya Mwenyezi Mungu unamshirikisha. Ngai ndagayũkanĩte maita matatũ ta thambutha, atĩ kwa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Angĩ maugaga Maria Mũtheru nyina wa Ngai oera ithuĩ ehia. Imagine Ngai agĩciarwo, Ngai arĩ na nyina. We nĩũrona ũndũ ũcio to ũraingĩra kĩongo-inĩ?
Ndũroka wega.
Ũndũ ũcio nĩ ũrimũ kũringana na Ũgĩkũyũ na mila cia Ũgĩkũyũ.
Nĩ ũrimũ.
Tũĩ Ngai mũ ĩ ũrĩa ũmbĩte igũrũ na thĩ, ti Ngai ũrĩ na ciana.
Nĩ ũrimũ. Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ũrĩa ũmbĩte igũrũ na thĩ.
No rĩu no mũthũngũ nĩ arehire Ngai mũciari, Ngai ũrĩ na ciana.
Ĩĩ.
Ta rĩu ũiguaga atĩ ũ Jesũ nĩ mwana wa Ngai.
Ĩĩ.
A maguka maitũ rĩ, mũthũngũ atanoka rĩ, nĩ moĩ Jesũ?
Ĩĩ. Nĩ moĩ Jesũ?
Mũthũngũ atanoka matioĩ Jesũ, nĩ mahoyaga na Ngai akamahe,
Matioĩ Jesũ. Nĩ mahoyaga Ngai na Ngai akamahe.
na akamahe to mahoyaga Ngai wa Kĩrĩnya, wa Kĩrĩnyaga.
Ngai wa Kĩrĩnyaga.
No ũmũthĩ ũyũ ũrakora andũ marahoya Ngai atatũ thĩinĩ wa ũmwe, ati Mungu watatu, ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Mtoto.
Mungu Mwana,
We unaona hiyo inaingia Mungu Mtoto?
Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ngai Mwana. Alafu unajua, hebu sikiliza kitabu ya Isaya inasema nini hapa. Isaya 9:6. Isaya 9:6. Sikiliza vituko ambazo mnapata kule kanisani. Isaya 9:6. Sisi tunapenda kueleza watu ukweli. 9:6 Isaya.
9:6 Isaya.
Naam.
Inasema hivi 9:6.
6. Ehe.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
tumepewa mtoto mwanamume,
Biblia ya Kikuyu inasema nituhetwo kana ga kahĩĩ.
Kana
Ehe.
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu.
Ndio. Nani? Kana kau ga kahĩĩ gagetwo Ngai wĩ hinya o?
Ũrĩa ũrĩ igũrũ.
Ngai wĩ hinya wothe. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kahĩĩ gagĩtwo Ngai.
Nginya Kahĩĩ.
Ndũroya mbica ĩyo Ngai agĩtwo kahĩĩ.
Ngai ndangĩtwo kahĩĩ.
No Biblia ĩrauga nĩ gũgaciarwo kana ga kahĩĩ.
Kana ga kahĩĩ.
Na kana kau ga kahĩĩ gagetwo Ngai mwenye hinya wothe.
Haleluya.
We nĩ ũrona ũkĩhoya Ngai kahĩĩ?
Ai, hatingĩũka.
Na we ũrĩ mũthuri.
Hatingĩũka. Na we ũrĩ mũthuri.
Arabu ũhoe Ngai kahĩĩ.
Hangĩũka atĩa we?
Ũhoro wa kuga atĩ Jesũ nĩ Ngai ka Ngai nĩ arĩ mwana rĩ, nĩ kũũra andũ makoragwo morĩte.
Amen.
Watu wanapotea kwa sababu Yesu mwenyewe anafundisha nini? 17:3 Yohana.
17:3 Yohana ina
Yohana 17:3, Yesu anafundisha nini?
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Kuona utũũro wa tene na tene nĩguo ũyũ, makumenye we Ngai wa ma, ũmwe wa ma, na Jesu Kristo ũrĩa wekire atĩa, wamũtũmire.
Wombire thĩ na igũrũ. Gũkũ ahudumia ciana iria ci ciake.
Yaani Yesu katumwa na nani?
Akatumwo na baba yake.
Akatumwa, kwani Mungu sio baba?
Na Mungu. Akatumwa na Mungu.
Mungu ni muumbaji.
Akatumwa na Mungu.
Kwa hivyo Yesu ametumwa na Mungu.
Ametumwa na Mungu.
Wewe unaamini Mungu anaweza kuwa na mtoto?
Mungu anaweza kuwa na mtoto, mimi nikuwa mmoja wake.
Wewe ni mtoto ya Mungu na unalipa insurance ya pikipiki
Nalipa.
na ni mtoto ya Mungu na uko katika ardhi ya baba yako. Haingii.
Inakataa hiyo.
Haiwezekani. Ndũngĩkorwo ũrĩ mwana wa Ngai no ũrathiĩ na kibikibi, ũngĩthiaga na rũhuho.
Amen.
Na ndũngĩikaraga gũkũ Githurai 45.
Gikara rĩera-inĩ.
Ũngĩikaraga rĩera-inĩ. Ĩni ona we ũrakĩmenya mwana wa Ngai angĩikara atĩa gũkũ arĩagwo nĩ mathĩna no nginya eke gĩbarũa.
Amen.
Ndũngĩkorwo ũrĩ mwana wa Ngai na no nginya atĩ ũthiĩ thoko ũkendie waru. Wĩ mwana wa Ngai wagĩrĩire kũrĩa wega na gaciko, ũikare tu kũrĩa ũrĩthiagĩra rĩera-inĩ ũguo. Ona waigua nĩ ũgũthiĩ na mbathi ndũngĩrĩha ta ũramera ai ici ke indo cia hawa. Ngai ndaciara na ndaciarwo, Ngai ndarĩ mwana. Mungu hazai wala hazaliwi. Sikiliza Qur'ani inasema nini? Qur'ani arobaini nini? Qur'ani 19:88. Mungu hana watoto. Tukimalizia malizia tuzidi kutembea katika mtaa huu wetu wa Githurai 45.
Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Soma. Na makafiri husema, ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, huyo ni kafiri. Gũtirĩ mũndũ mũĩ Ngai ũkiuga Ngai nĩ arĩ mwana. Ngai ndaciara ndaciaragwo.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Mnale hilo jambo Mungu anachukia. Ngai ndendaga kũigua andũ makiuga atĩ nĩ arĩ mwana.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka katika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Ndio. Ndio. Ana. Kwa hivyo ukisema Mungu ako na mtoto ni makosa makubwa. Ni ule ona Korani, ushawaiona Korani? Korani ushawaiona?
Korani nimeiona saa hii.
Leo ndio umeiona mara ya kwanza.
Hapa.
Yaani hujawahi hata isoma tena.
Sijawahi soma, sinaona imeandikwa madhigidhigi hapa Mageshaina.
Hiyo sio madhigidhigi Magichaina. Hii ni lugha ya Kiarabu.
Hii ni Kiarabu.
Alafu inatafsiriwa na Kiswahili.
Ukisoma hapa ndivyo imeandikwa na hapa. Hapo iko chonjo.
Unajua Mtume Muhammad alikuwa ni Mwarabu.
Sasa hapa
Alikuwa hajui Kiswahili. Si unaona? So lazima kwanza iingie kwa lugha ya yule ambaye kapewa. Alafu itafsiriwe kwa lugha ya watu wengine. Tuko pamoja?
Kitu kama hiyo.
Lakini sasa Biblia, angalia kama hii Biblia. Biblia yote hii
Hapo kuna kitu nimesoma. Ati kola
hii Biblia angalia.
mwenye ametengeneza
Ona Biblia iko na lugha ya nini?
Iko na lugha ya Kiswahili.
Iko wapi? Yesu aliongea Kiswahili?
Hakuongea Kiswahili.
Musa aliongea Kiswahili?
Hakuongea Kiswahili.
Lugha za kina Yesu na Musa ziko wapi?
Haziko hapa.
Kwa hivyo hauwezi kuprove hii kwamba ni kweli. Unaona?
Huwezi prove kwamba ni kweli.
Kwa sababu
Lugha ya Musa venye alikuwa anaongea, Manuel venye alikuwa anaongea hakuna.
hakuna lugha ya Musa. Hakuna
Na Korani ukiangalia mtume mwenye ameandika kuna lugha yake na anatafsiria lugha yangu.
inatafsiriwa na lugha yako.
Naelewa.
So ukikosanisha kwa lugha yako, unarudi kwa lugha original.
Original.
Unaangalia ilikuwa inasemaga nini. Lakini sasa Biblia original ziko wapi?
Sasa kama hii Korani, hiyo dhigidhigi hizo za Kichina,
Si dhigidhigi Kiarabu.
Kiarabu, mtu ni kufundisha anafundisha kwa kusoma.
Unasoma. Ona niĩ kĩrĩ gũthoma ndathomire.
Haru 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 haru.
Hiyo unasoma tena ni kama vile tulienda shule ukasoma ABCD. Ama za siku hizi wanasoma zile inakaa kibada B sijui na matumbo mawili. Hizo zote Ile.
Nimeziona.
Ulivyosoma ndivyo iko. Hizi ni herufi za Kiarabu na ni vile unaona zimeshikana, lakini zinasomeka.
Nimeona. Si ndio nimeona huko. Sasa hapo unajua venye inasema hapa wewe.
Inajulikana. Hizi madhogodhanio.
Ni madigidigi.
Na hata Yesu aliongea hiyo lugha 7:34 Marko. Boss kidogo. Unajua
Aya, usikizage wapi? Hiyo si
7:34 Marko. Sikiliza, hata Yesu aliongea na lugha kama hizo.
na zake zimeandikwa wapi? Hapa kwa Biblia.
Sasa shida ni kwamba wao walitoa
Kwa nini walitoa?
ndio wapoteze. No raiguire nginya popu araugire mũndũrũme na mũndũrũme mahikanie.
Mũndũ ũcio na gathĩna. Mũndũ ũcio na gathĩna.
Na inyuĩ mũgũthiĩ kanitha kau ithe mũtikũhika.
Tuthomete mũno kau.
Na ithe mũtikũhika rĩu.
Tũkũhika biũ.
Soma andiko.
Akatazama juu mbinguni,
Yesu akatazama juu mbinguni
Gũthomerwo haha nĩ mũthuri ũyũ.
akaugua, akawaambia
akaugua akawaambia Efatiha.
Efataha, maana yake funguka.
Yesu anasema Fatiha ni nini?
Evadaha. Sijui.
Wewe kocha. Sura ya kwanza.
Hebu rudia hapo.
Hebu rudia hapo, anataka kurudia hapo.
Hebu rudia hapo. Ate Yesu akasema
Efatiha. Nyinyi mnasemaga Efatha, lakini alisema Efatiha. Hakuna Efatha.
si ndio nilikuwa nataka
Efatha
Maana yake ni nini hiyo?
kusikia hivyo.
ni kizungu na Yesu alikuwa ongei kizungu.
We, tafadhali,
Hebu
Hati akasema Efatha, hiyo ni
maana yake ni nini?
Efatha.
kizungu.
We,
Fatha ni kizungu.
Efatha ni Kisungu.
Alisema Efatiha, Yesu alikuwa ongei
Efatia.
na maana yake hiyo ni nini?
kizungu.
Efatia ni kusema aje?
Efatiha ni kusema nini? Nitakwambia.
Akatazama juu mbinguni, akaugua, akawaambia Efataha, maana yake funguka.
Aha. Aha. Maana yake kumbe Efatiha ni nini?
Hai.
Ufunguo. Sio baba, sio Efatha.
Sio baba, sio Baba Mtakatifu.
Efatha hiyo ni ukora.
Hiyo ni wizi. Hata mimi nitasema hivyo.
Hiyo ni wizi, wanasemaga Yesu alisema Efatha. Efatha haiwezi kuwa funguka.
Hata mimi nimeona hivyo juu hiyo kitu sio Efatha.
Sio Efatha.
Pana, hiyo Efatha. Na hiyo kuna kitu inamaanisha.
Maana ndio funguka.
Kuna ina maana yake hiyo.
Ina maana. Na maana yake ukienda kwa Korani.
Lakini ule mzee akiniambia ananiambia Efatha.
Efatha na Efatha haiwezi kuwa kufunguka. Kwani Fatha ni kufunguka?
Na sio kuvuguka.
Si kufunguka.
Ndio limo.
Na soma andiko hapa.
Ndio limo.
Sikiliza maneno hapa. Hii sura inaitwa, ona.
Okama itho manana weiguire ũhoro.
Unaona hii inaitwaje? Suratul Fatiha.
Fatiha,
Maana yake sura ya ufunguo. Fatiha ni kufungua, ufunguo.
Ufunguo
Huu ndio ufunguo wa Qur'ani.
wa Korani.
Na ndio unasikia Yesu anasema
Wewe boss,
Na hii ufunguo yake.
Fatiha.
toka kidogo.
Oya, abotige we nini?
Na
Unasema nini?
mimi namshangaa huyu.
Unasema nini oya?
Anamkaja jina ya Yesu ati Yesu.
Hapana, wewe wacha tusome hiyo tunasoma. Wacha tusome hiyo tunasoma.
Toa kelele. Leta ulevi huko.
Wewe kama hutaki kusoma wewe nyamaza.
Tiga.
Wewe nyamaza.
Uende hospitali ukatibiwe hiyo vipele.
Unaona?
Wewe tiga ũrimũ we.
Unaona amesema nini?
Nĩkĩrabicana rĩu.
Tigana ushio, huyo ni mlevi.
Hebu soma hii.
Soko haikosagi wenda wazimu
Hii
Fatiha
moja. Unaona? Hii inaitwa Fatiha.
Fatiha.
Fatiha maana yake ni kufunguka. Na Yesu anasema Efatiha maana yake funguka.
Fatiha. Kuguka.
So unaona? So ukirudi unaona lugha ya Yesu hata inaenda kupatana na ya Muhammad. Kwa sababu Yesu na Muhammad walikuwa ni madugu.
Walikuwa pamoja.
Hawakuwa na matatizo.
Walikuwa pamoja.
Hata Biblia imetabiri kuja kwa Muhammad. 21:13 Isaya.
21:13 Isaya 21
Ndio. 13 Isaya.
13.
21:13.
21.
Inasema hivi. Ufunuo juu ya Arabuni,
Juu ya Arabuni.
Ufunuo juu ya Arabuni.
ndani ya msitu wa Arabuni mtalala.
Kuguũrĩrio kũ?
Kũrĩ igũrũ matu-inĩ
Kũrĩa Warabuni. Kumbe pale Warabuni kuna ufunuo unaenda.
unaenda huko.
Anayefunuliwa ũrĩa ũtwaragĩrwo ũguũragĩrio ni nani?
Ni Mungu.
Ni mwenye kufunua ni Mungu, lakini anafunua kwa nabii, sawa?
Ni manabii, ni manabii. Kwa nabii.
Kumbe pale Warabuni panatoka nani?
Kunatoka Mungu, wa nabii.
Nabii
Kunatoka nabii.
Na pale Warabuni aliyekuwa nabii pale ni nani?
Ni Mungu.
Ni mũnabii ũrĩkũ warĩ Mwarabu?
Ni munabii. Hakuna.
Hakuna.
Iko. Hiyo simjui, simkumbuki.
Muhammad ndiye aliyekuwa mtume Mwarabu.
Muhammad.
Ndiye aliyefunuliwa kule Warabuni. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ndio ufunuo unaenda wapi?
Unaenda biguni.
Unaenda Warabuni.
Arabuni.
Warabuni.
Alafu unajua Kuna wengine unasikia mtu anapiga kelele, oh, Muhammad alikuliwa na nguruwe. Walafu nene ule waigua nguruwe.
Hapana.
Hakuna nguruwe Warabuni.
Hakuna.
Angekuwa Muhammad alikuwa Githurai tungekubali alikuliwa na nguruwe, kwa sababu Githurai nguruwe zi, lakini Warabuni hakuna nguruwe.
Ziko. Hakuna.
Hiyo ni matusi hadharani, watu wanatukana.
Anatusi.
Na wewe ni ũrĩaga nguruwe?
Akire nyama, fata ni nyama.
Nĩ ũrĩaga?
Bora iwe nyama.
Angĩkorwo nĩ ũrĩaga nguruwe we nginya tũmai no ũrĩe. No nguruwe ni ta mai 11:7 Walawi.
Soma hapo kafiri.
Mtu ambaye anakula nguruwe hata mafi anaweza kula.
Soma hapa.
11:7 Walawi.
Sikiza hapa.
11:7.
Mimi nakuonesha kwa maandiko tu.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe. Na nguruwe tonele mahũngũ.
ni
Ukiangalia nguruwe chini inakaa kama ng'ombe.
Naiona.
mwenye miguu iliyopasuka kati,
Nguruwe ni mwenye miguu iliyopasuka kati.
lakini hacheui.
Lakini no nguruwe ndĩcokagia makambĩ. Acheui nguruwe.
Yeye ni najisi kwenu,
Yeye nguruwe ni najisi kwenu, ni uchafu, ni mai, ni magigi.
msile nyama yao wala msiguse mizoga yao.
Usikule nyama yao wala msiguse mzoga wa nguruwe. Ndukarie nyama ya nguruwe na ndukehutĩrĩrie kĩimba kĩa nguruwe. Na nyinyi mumejaza bushari hapa, munakula chafu.
No ũrĩa ĩ mũrĩo we tondũ rauga ũguo we Ngai.
No maandĩko marauga nĩkĩ?
Nĩ kĩndũ tũkĩko.
Koguo mũrĩaga kĩ?
Gĩko.
Gĩko, kĩndũ gĩothe kĩa haramu nĩ gĩthaka.
Nĩ bonoko.
Nguruwe ni chafu, ni mafi. Achani kukula nguruwe. Na ukila nguruwe wewe unakuwa kama moto. 66:17 Isaya. Kwanza ukila nguruwe hata panya unaweza kula. Maana panya ni a brother from another mother wa nguruwe. Ũngĩoya gabĩa na nguruwe ũige hamwe rĩ, nĩ tũhanaine.
Ni kuhanana.
Oh, ai, we nduonaga mbĩa nĩ hanaine na nguruwe.
Ni hanaine.
Ni ma brothers, sikiliza maandiko.
Isaya ngapi?
66:17.
17. Inasema hivi 17.
Ndio.
Watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakasao
na kujisafisha katika bustani,
na kujisafisha katika bustani,
nyuma yake aliye katikati,
nyuma yake aliye katikati, watu ambao wanakula nyama ya nguruwe na machukizo na panya.
wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Koguo mũndũ ũkũrĩa ngũrwe nginya mbĩa nĩ arĩgĩkaga atĩa?
No arie.
No alie na Ngai. Mungu anasema mtu anakula nguruwe na panya watakoma pamoja. Toka mbĩa na nguruwe gũtirĩ tofauti.
Gũtirĩ ũtiganu.
Hiyo ni family moja tu.
Wandĩko
Umeelewa?
Hapo niko sojo sasa.
Unaonaje ukuwe Muislamu?
Muislamu.
Eh.
Mimi. Kwani ni vibaya?
Na sio baya.
Sini kuwa Muislamu ni kama venye unaweza kuwa kwa kanisa yoyote. Si hata hiyo ni kanisa.
Ndio.
Bora kufuata nini?
Ni kufuata njia vile inafaa.
Alafu lakini kwa saa hii bado jitayarisha.
Hiyo mambo utafikiri.
Ukae ukikuja kuja siku mingi mingi.
Ndio.
Juu unaongea vizuri, tunahubiri vizuri na nimefurahi.
Naam. Sawa sawa.
Wewe unakuja siku mingi mingi. Tuwe tunaongea.
Sawa, na mimi nimefurahi kwa wewe kunisikiliza, na Mungu akubariki na abariki kazi yako na akulinde na ajali barabarani.
Na kuna kitu Amen. Amen.
Haya, tunashukuru sana ndugu yangu. Barikiwa sana.
Bible no ĩrĩa
Uko na swali?
Bible no ĩrĩa ĩno yatwĩra maandĩko maya ĩno na ũgandĩkĩrwo haha kũria ti na ũru.
Bible no yo. Ĩno nĩ Korani.
Ĩno nĩ Qurani na Bible nĩ ĩno. Ĩno Jehovah Witness rĩ, tondũ manjũririe kĩũria atĩrĩrĩ, Jehovah Witness manĩtie nao makĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kana nĩ njũĩ Ngai? No igũrũ manjũririe kana nĩ njũĩ Ngai, ngĩmera nĩ njũĩ Ngai no ingĩacokirie atĩa?
Sasa nyinyi ni Waislamu kweli?
Ĩ
Makũria kana nũĩ Ngai, makũria Ngai nũ rĩ, ũngĩacokirie ũũ?
ĩ ĩ ĩ
Sasa ni kabila yake Mkikuyu, ni Muislamu.
3:13 kitabu cha nini? 3:13 Kutoka.
3:13
Kutoka. Hebu jibu hiyo kwanza.
tutakuingiza leo leo ya
3:13 Kutoka. Rudi tusoge nyuma kidogo tu. Kutoka 3:13.
kutoka
3:13.
3:13.
Ndĩramenya ndũrenda kuonwo kĩrĩa. Soma. Oh, ithuĩ tũĩ Ngai, Ngai tũtirauga Ngai gũtirĩ.
Jehovah
Ngai arĩ kuo. Mungu yuko Na tũrauga Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũhoywo nĩ Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Ngai Mũmbi, Ngai ũtaciara ũtaciarwo.
Jehovah Witness anjũririe Ngai nũ, ngĩrigwo kũmũcokeria kana nĩ njũĩ Ngai.
Haya, nĩkĩo gĩkĩ ĩno answer haha.
Kutoka
Kutoka 3:13.
Kutoka 3:13.
Hau rĩu ndĩrenda kũmenya biũ.
Ndio. Harakisha ndio tuweze kwenda sehemu zingine.
Musa akamwambia Mungu, tazama,
Musa eke akĩra Ngai, rora, tazama,
nitakapofika kwa wana wa Israeli
nitakapofika kwa wana wa Israeli
na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao manjũrie rĩtwa rĩake rĩ, Ngai ũcio rĩtwa rĩake nũ?
na wakaniuliza jina lake ni nani,
Ehe, ndĩmere atĩa?
niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa,
Ngai akĩra Musa, Mungu akamwambia Musa,
mimi niko ambaye niko.
we ũrĩa ũrĩ kuo na nĩwe ũrĩ kuo, nĩwe Ngai ũcio. Yeye yupo ambaye yupo, yani Alfa na Omega.
Ũrĩa wega. Ũrĩa ũrĩ kuo nĩwe wĩ kuo.
Yani Ngai mũtũra muoyo tene na tene, Ngai ũtakuaga, Alfa na Omega.
Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo anja ũrĩa Alfa na Omega na mũtũra ũrĩa ũtũrĩte nowe wĩ kuo. Ũguo ndamenya Ngai nĩwe Ngai.
Nĩwe Ngai. Ti Ngai ũiguaga angĩ makiuga Jesu nĩ Ngai na mara magakwĩra Jesu nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ. Ngai angĩambwo atĩa mũtharaba-inĩ?
Ndangĩambwo.
Ũ Jesu nĩ aruire, Ngai angĩruithio na aruithio nũ?
Na nũ gũtirĩ.
No rĩo ũraigua andũ makiuga wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu. Acio katarĩ kũra morĩte. Na ũngĩkua ũkĩhoyaga Jesu nĩ riko. To Jesu we mwenyewe aratwĩra tũhoe Ngai, Ngai wake na nĩwe Ngai witũ.
Na Jesu arĩ we tondũ arĩ mũhuri wa mbaũ.
Jesu ũyũ haha Waibrania 3:1 anauliza Yesu alikuwa nani? Waibrania 3:1.
Ũrĩa ti ũru.
Mimi na mimi kurudisha narudisha.
Waibrania.
Waibrania 3:1, Yesu ni nani?
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana
Ndio. Mtafakarini sana
mtume na kuhani mkuu wa maungamano yetu
mtume na kuhani mkuu wa maungamano yetu.
Yesu.
Yani Yesu alikuwa ni nani? Mtume, mũrekio wa Ngai.
Mũtũmwo
Nĩ gũtũmwo atũmirwo nĩ Ngai. Nwanyita Ngai ũrĩa mwene hinya wothe, ũrĩa ũrĩ kuo na nĩwe ũrĩ kuo, ũcio nĩwe Ngai wagĩrĩire kũhoywo.
na nyita
No Jesu nĩ mũrekio wa Ngai ta Musa na Daudi na arĩa angĩ.
ndakena.
Nĩ wakena.
No kũhonoka nĩ ngoro ya mũndũ. Tondũ kanitha nĩ ciakĩingĩhire, he independent, he na mathogotania.
Gũbuata nĩ ngoro ya mũndũ. Nĩguo. Ona garigo gũthiĩ karĩkũ kũrĩ AIC, PCA.
Ũkarigwo gũthiĩ kanitha ĩrĩkũ? IPC mayo tarĩ biacara. Ũguo twĩtĩkie atĩa?
Nĩ nduka ona ndũraiguire Ng'ang'a akiuga nĩ akũhinga nduka icio ciao.
Nĩ nduka. Nĩekũhinga nduka icio ciao.
Nĩ to we nowe ũhingũrĩte nduka icio na nĩ arenda gũcihinga.
Exactly.
Koguo kanitha nĩ nduka ũtigane nacio.
Kanitha nĩ biacara.
Habari gani ndugu?
Ah, poa poa.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevin. Mimi naitwa Kevin.
Kevin. Kevin ni Muislamu.
Hapana, si Muislamu.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Uko na swali la kutuuliza sisi kama Waislamu?
Eh,
Naam.
kwa sasa mimi nilikuwa napendelea kubadilisha dini ingia Kiislamu.
Ehe. Kwa hivyo wewe uko tayari kuwa Muislamu?
Mimi niko tayari by the way.
Inua kidole moja namna hii. Hii ni kidole ya shahada tunaita kiara gĩa kwĩhĩta. Inua kidole, inua hivi.
Kĩara gĩa kwĩhĩta. Na rĩu kanitha yanyu ĩkoragwo kũ?
Msikiti uko hapa, tutakuonesha.
Oh, unasema hapa hivi chuma mbili.
Hapo hiyo msikiti unaingiaga ile msikiti iko karibu na wewe.
Eh,
Msikiti haina mimi ni wa msikiti huu ama ule ule msikiti uko karibu na wewe ndio unaenda.
eh, eh, eh.
Sawa? Haya, sema bismi
Bismi, Bismillahi, Rahman, Rahim.
lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Ash, Hadu, An, La, Ilaha, Ila, Allah, wa ash, Hadu, Ana, Muhammad, Nasuru, Lahi.
Hayo maneno umeyaongea kwa Kiarabu, lazima tuyatafsiri kwa Kiswahili ili uelewe ni nini tumesema. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Na nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi Ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume Wa Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
niongoze, nimesilimu. Kwa hayo maneno tu unakuwa Muislamu. Takbir. Kwa hivyo kwa hayo machache tu ushakuwa Muislamu. Yaani kuwa Muislamu ni rahisi. Kuamini Mungu mmoja wa pekee.
Kuamini tu.
Kuamini Mungu ambaye hazai hazaliwi, Ngai Mũmbi. Kama yule Mungu ambaye aliaminiwa na Wakikuyu. Ukiamini huyo Mungu ambaye ni Mungu muumbaji na uamini manabii wa Mungu, basi unakuwa Muislamu. Yaani hakuna process, ni kuamini tu Mungu ndio kuwa Muislamu. Kwa sababu ukiwa wewe si Muislamu, hakuna Mkristo anaweza niambia naamini Mungu hapa. Kwa sababu mara anakuambia oh, Mungu ako na mtoto. Hiyo umeharibu. Mungu hazai. Mara anakuambia oh, amegawanyika, jina la Baba na Mwana na la Roho. Ukiuliza Roho ni nani, hata hawajui. Hakuna Mkristo anajua Mungu Roho ni nani. Tuko pamoja? Na ikiwa kunaye anajua hapa, nampatia 2000. Akinipatia jina la Mungu Roho anaitwa nani? Nampatia 2000. Hakuna. Sasa ungependa jina gani? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Kevin Mwangi.
Kevin Mwangi. Ũngĩenda rĩtwa rĩrĩkũ rĩa Gĩithĩramu?
Rĩa Gĩithĩramu.
Kũrĩ Hassan, Muhammad, Ibrahimu, Zakaria, Isa, Yahya, Yakub, Ishaq, Said, Hussein, Yusuf.
Aoma.
Ũngĩenda rĩrĩkũ?
Hussein.
Hussein, takbir. Koguo kuma ũmũthĩ ũyũ we ũretwo Hussein Mwangi. Niĩ njĩtagwo Yusuf Wambugu. Ndĩ mũithĩramu na nĩ njiguaga njiganĩire thĩinĩ wa ũithĩramu. To gũtirĩ njĩra ĩngĩtwara mũndũ na ĩhe mũndũ ũtũũro wa tene na tene tigagia ũithĩramu. Ũngĩenda kũmenya ma, rora ihinda rĩrĩ rĩa corona. Mapasta marĩa maratũraga mahonetie andũ atĩ mararia na Ngai matu-inĩ. Ithe matirareheire nginya Uhuru kĩrĩa thĩna atĩ nĩ amahingĩire makanitha nĩ marahũta. Mũndũ ũraria na Ngai aranegena nĩkĩ nĩ kũhũta, arahũtio nĩkĩ na aragie na Ngai direct? Wanasema wanafanya miujiza, wanaponya viwete, oh, vipofu. Mbona wakati huu wa corona hawafanyi miujiza? Unaona pastor anafanya miujiza saa hii?
Hakuna miujiza yenye iko.
Hakuna, maana ni wakora.
Wakora.
Alafu unashangaa Yesu akija kama saa hii Githurai hii 45 ataenda kanisa gani? Kuna kwanza hapa zina pale reli zinapakana. Kuna hii AIPCA, SDA, sijui hii ingine, na zote zimekaa pamoja kama kiosk. No uge ni thoko.
No uge ni thoko.
Na alafu kanisa hii na hii hawaelewani. Na hii na ile. Sasa kama Mokorino ilianza kule Nyahururu. Ama wewe unafikiria kuna Mokorino Kisumu?
Hapana.
Gũtirĩ kanitha ga Ngũrinũ Gĩthumo. O ta ũrĩa gũtarĩ kanitha ka Legio Maria Nyĩrĩ. Unaona? Kwa sababu hizo ni denomination za makabila. Tena zimeanzishwa na makabila. Siku hizi bwana na bibi wanafungua kanisa yao. Reverend Joseph and Mrs. Joseph. Yani pastor munene nĩ Joseph, pastor munini nĩ mũka.
Nĩ mũka.
Hauoni ni biashara?
Hiyo ni biashara hiyo.